Nafikiri wakiona sura hii wanajua kwamba kazi imeanza. Huwa wanasema hakuna kazi chafu. Kwa kuelekea msimu wa furaha, msimu wa Pasaka, msimu ambao tunategemea kila mtu awe na furaha katika siku hiyo, kuna pambano ambalo lipo la kimataifa. Pambano hilo likimkutanisha bondia aliyosema anavunja mifupa yote aliyoshindwa Francis Cheka. Ni Twaha Kiduku kutoka Morogoro, baada ya kufanya vizuri katika pambano lake lililopita dhidi ya Dullah Mbabe pale Msasani. Nafikiri wakazi wa Dar es Salaam waliona na wa Morogoro na kadhalika. Hivi sasa tunaelekea upande wa Pasaka. Kwa hiyo tunapigana na bondia ambaye ni nguli, bondia ni mjeda, tuseme mwanajeshi wa kule Malawi ambaye anafanya vizuri katika ulimwengu wa boxing, ana nyota zisizopungua 2.5 ambazo aghlabu kuzipata kikawaida bila kuwa bondia bora. Ni Chimwemwe Chiota anakutana na Twaha Kiduku katika raundi 10 ndani ya Jamhuri Stadium siku ya Pasaka.
Siku ya Pasaka pale Morogoro mji kasoro bahari. Yaani sitofanya masiara. Nawaambia kabisa Watanzania wote kwamba sitokuwa na masiara. Mimi ni kupiga ngumi za chembe kwa sababu JB najua na tumbo kubwa, kwa mimi nitachokonoa lile tumbo. Lakini nachoomba tu Watanzania msije mkanilaumu. Mimi napiga ngumi za chembe za tumbo kabisa na hakikisha natapika na nazirai hapo hapo. Kwa hiyo nachowaambia Watanzania wote, tukutane pale Morogoro, Jamhuri Stadium, mji kasoro bahari. Muone ninavyomtapisha huyu mtu mzima. Kwa sababu kwanza huyu ni Simba, mimi ni Yanga. Kwa hiyo ni kupiga tu chembe mbili za tumbo, piga sana haraka mule, maana azirai hapo hapo, mimi akifa sijui, mtajijua nyinyi wenyewe wa Tanzania, maana simeyataka nyinyi wenyewe. Mimi napiga na ua basi, potelea mbali.
Kwanza nataka niwaambie kwamba na kocha bora ambaye ana tuzo kadhaa za TASWA, mzazi tuko naye hapa. Afu mtu ameweka kalkiti kichwani anikung'ute mimi mtu mzima na akili zangu. Haiwezi kutokea. Nimefundwa vizuri, nimefanya mazoezi, niko vizuri. Nachoweza kusema ni kwamba sijawahi kupigwa. Pambano la kwanza mliona nilimpiga Cloud pale uwanja wa Taifa. Ray nitamkung'uta. Hili sio swala la kusema kwa taratibu, na uwezo wa kumpiga, na nimekuwa nikiongea na Kaiki nikimwambia kwamba wamekosea kunipa Ray kwa sababu ya weight. Weight yake ni ndogo, ni mwepesi, anacheza mapambano ya unyoya huyu sijui ma weight hayo madogo madogo. Mimi natakiwa watu wa heavy weight, watu wakubwa. Hawakusipatiwa size yangu. Kwa hiyo inanitisha kwa sababu ikipatikana kwa bahati mbaya, nyinyi wenyewe mnavyoniangalia, ikipatikana kwa bahati mbaya nikamtundika ngumi moja, kinachotokea nyinyi wenyewe mnaona, kwa sababu kwenye boxing, kwa jinsi ambavyo kocha ameniambia, weight is very important. Kwa hiyo lazima upambane na mtu ambaye ni weight yako. Nimejaribu kupunguza weight, nimefika hapa nilipo, imeshindikana. Nikamuuliza utaweza? Amekuwa na kiherehere, anasema ataweza. Kitakachotokea kwa weight yangu niliyokuwa nayo, ninachotakiwa mimi ni kuhakikisha napiga ngumi mbili tu. Kwa hiyo naweza nikaenda moja kwa moja front, nihakikisha natandika ngumi mbili. Kitakachotokea nyinyi wenyewe mnajua, nitamkunguta. Haki ya Mungu nitamkunguta. Nitamkunguta Ray kama simjui, na ndio atashika adabu yake.